Mateso ya Mama wa Kambo, simulizi yenye machozi ya thamani yenye kutiririka sehemu chafu. Simulizi hii imeandaliwa na Stefani Igembe na kupitishwa na Kassymsafi chini ya udhamini wa Oceanic Stories. Msomaji wako ni Sauti ya Dhahabu Abuutafawa. Kamkao wa kuchinja Abu na Maiki Hanaga Masihara. Kwa nini mimi? Kwa nini mimi tu Mungu umenifanyia haya? Hiyo ni sauti iliyosikika kutoka kwa Mama Huzuni ambaye ni mama wa kambo. Ilikuwa ni tanzia kubwa kwa Mama Huzuni, na hii ni baada ya kupewa ripoti kutoka kwa daktari ambaye alikuwa akimuuguza mmeo aliyekuwa akisumbuliwa na tatizo la kansa ya moyo. Taarifa zile zilikuwa za kuumiza sana, kwani aliambiwa kuwa mmeo kaaga dunia. Alilia sana tena kwa masikitiko makubwa. Watu waliopita karibu na ile familia walionyesha kuwa na masikitiko makubwa, kwani waliwaonea huruma sana. Alizidi kupaza sauti mama yule akisema, Huzuni, Shukuru, Matayo, tutaishije baba yenu katuacha mapema hivi? Ni maswali aliyowauliza wanaye. Maneno hayo yalizidi kuwaliza watoto wale watatu, kwani nao waliwaza juu ya maisha mapya watakayoishi bila baba yao aliyekuwa kiungo muhimu katika familia ile, hasa upande wa masomo. Ni wasaa wa mazishi. Mazishi yalifanyika. Watu wa kijiji kile cha Matondo walijawa na huzuni sana, kwani Mansa ambaye ni marehemu alikuwa ni mtu mwenye utu wema na mwenye kujaliwa kuwa na mali nyingi sana katika kijiji kile cha Matondo. Mansa alijishughulisha na ujasiriamali wa uuzaji wa madini katika mgodi ulio kando na kijiji kile. Mansa alijitoa sana katika misaada na kutoa mikopo mbalimbali kwa wajasiriamali wadogo katika kijiji kile cha Matondo. Hivyo msiba uliwagusa walio wengi, kwani nao waliwaza namna gani kampuni ya uuzaji wa madini watakavyoiendesha bila uwepo wa shujaa Mansa. Mama Huzuni na wanaye wakishirikiana na wanakijiji wa Matondo walimstiri Mansa kwa heshima na taadhima. Mazishi yalimalizika salama yakiongozwa na mchungaji Kitenderu Wandika. Mchungaji Wandika alijawa na huzuni kubwa, kwani Mansa alikuwa mshiriki mzuri, pia alijitoa katika michango mingi kwenye kanisa lake, hivyo alionyesha kuhuzunishwa sana. Ni sura mpya mithili ya ukungu uliotanda alfajiri katika kijiji cha Matondo. Yapita sasa miezi 6 tangu kifo cha mzee Mansa kutokea. Mama Huzuni alipata wakati mgumu sana, kwani majukumu yalimzidia mno. Mama Huzuni aliwaza pengine akatafute kazi kwenye migahawa walau aweze kupata vijisenti vya kujikimu yeye na wanaye aliobaki nao. Kwani inasadikika Mansa alipofariki miradi yake mingi walitokea watu na kujibinafisha wakidai ni ya kwao. Baada ya siku nyingi kupita, ulikuja ujio mpya na wenye baraka katika familia ya Mama Huzuni ambaye ni mjane. Siku hiyo walikuja kutembelewa na aliyekuwa mwanasheria wa mzee Mansa. Mwanasheria huyo aliwaletea habari njema, kwani aliwaeleza kuwa zile mali zote alizokuwa akimiliki mzee Mansa amefanikisha kuzirudisha katika himaya yao, kwani inasemekana kuwa mzee Mansa alipofariki wapo watu waliojimilikisha mali zote za mzee Mansa, huku wengine wakidai wanamdai pesa nyingi sana. Hivyo aliweza kupambania mali hizo. Watoto walifarijika mno baada ya kusikia habari hizo, kwani walijua tayari matatizo yamefika ukomo na watarudi kuishi maisha mazuri kama walivyokuwa wakiishi hapo awali. Huzuni na wadogo zake walishangazwa sana na maamuzi ya mama yao wa kambo. Unaambiwa pamoja na kurudishiwa mali za baba yao, lakini waliendelea kuishi maisha ya shida. Ikumbukwe kuwa mama yao ashafariki miaka mingi sana iliyopita kabla hata ya kifo cha mzee Mansa. Mzee Mansa aliwaacha na mama yao wa kambo Mama huyo wa kambo alibadilika sana baada ya kupewa mirathi yote hiyo. Hakuwa na huruma tena na watoto alioachiwa na mume wake. Kutwa alishinda baa na kumbi za starehe, hakuweza kuwahudumia watoto wale. Wadogo zangu, sasa ni wakati mbaya sana tulionao, kwani huduma hatupati, hali ya kuwa mali za baba zimesharudishwa kwetu. Msaada pekee uliobaki ni kumuomba Mungu tu, kwani hata mama hatupatii mahitaji. Wakati ule Huzuni akiongea, wadogo zake walionekana kuchoka, kwani waliteswa sana na njaa. Mwisho Huzuni aliwataka wakalale, walau wapumzishe miili yao, hali ya kuwa njaa iliwasumbua. Yapata saa 6 usiku inasikika honi ya gari. Honi ile iliambatana na sauti za kufoka. Fungua mlango, fungueni nyie vikaragosi wakubwa, kazi ni kukaa ndani tu kama utumbo, na mwaka huu mtalionja joto la jiwe. Sitoi hata nusu senti ya ada wala chakula. Atakayeona hawezi kukaa humu ndani amfuate Mansa aliko ili amuombe matumizi. Mlizoea kula vya dezo. Ha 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 ha. Alicheka kwa kejeli sana mama yule. Huzuni aliamka kinyonge huku akipiga miao ya nguvu. Alielekea kufungua geti. Mama yule aliingia ndani huku akiongozana na jibaba lenye miraba minne. Kwa dharau nyingi, mama yule aliwaambia watoto wale kuwa huyu ndo Mansa mpya niliyempata na kula raha naye. Ananifikisha katika vilele vya Kibo na Mawenzi. Bebi, twende chumbani, maana hivi vikaragosi hata havielewi maana ya raha. Mama yule alizidi kucheka huku akishika pua kwa vidole viwili na mguu ukiwa juu na kiuno kikiwa kimepinda kama gari iliyo katika sentaborti. Yapita miezi mitatu sasa, Huzuni na wadogo zake tangu afukuzwe shuleni. Sababu kuu iliyopelekea kufukuzwa kwao ilikuwa ni kukosekana kwa ada, kwani mama yao wa kambo hakuweza kuwalipia ada watoto hao ili waendelee kusoma. Siku moja, Shukuru ambaye ni mdogo zaidi kuliko wote aliumwa na tumbo, hali iliyomsumbua sana. Wakati ule Huzuni alizidi kuchanganyikiwa sana, kwani hakujua nini afanye kwa mdogo wake aliyekuwa akilia kwa uchungu huku akigaragara chini. Huzuni alijikuta akitokwa na machozi, alimwonea sana huruma mdogo wake. Muda ule alijikuta akilalamika kwa sauti iliyojaa majonzi. Mama yetu uliyetuzaa uko wapi? Huko uliko utusikie wanao. Tunateseka mno. Ile furaha tuliyokuwa nayo enzi za uhai wako sasa imebakia kama ndoto. Mama yetu, kokote uliko, jua wanao tumekukumbuka sana. Ni asubuhi na mapema, Huzuni aliwachukua wadogo zake wakazunguka nyuma ya nyumba. Walisonga mbele huku akijikokota, mwisho alifika hadi lilipokuwa kaburi la mama yao. Huzuni aliwashika mabega wadogo zake, kisha walipiga magoti na kuanza kusali. Mama, huko uliko kama unatusikia, tunaomba utuangazie msaada. Maana baada ya wewe kufariki katika ile ajali ya ndege, baba alioa mwanamke mwingine aliyeishi nasi, alitupenda, lakini sasa huzuni imetanda. Baba katutoka, hatujui tuende wapi kwa sasa, hata masomoni hatuendi tena. Tunakumbuka ulisema Shukuru atakuwa daktari, Mataya atakuwa rubani. Haukuishia hapo tu, uliendelea kusema na mimi nitakuwa injinia. Lakini ndoto hizo zimefifia, tumezikumbuka na saha zako. Kwani uliwahi kutuambia kuwa mtoto ni mtu mzima anayekuwa na mtu mzima ni mtoto aliyekuwa, na ukazidi kusema kuwa wajibu wa mzazi ni kumwandaa mtoto kuwa mtu mzima hapo muda wake utakapofika. Lakini sasa yapata miezi mitatu hatuendi shuleni tena. Walimsihi sana mama yao aliyewazaa arudi walau kuwaona tena. Hakika kweli iliyo kweli yaweza kuwa kweli, lakini kweli isiyo kweli haiwezi kuwa kweli, hata kama utalazimisha kuwa kweli. Mama yao wa kambo alipoamka alishangazwa sana makelele yaliyosikika nyuma ya nyumba. Aliwaza na kujiuliza, ni msiba gani umetokea asubuhi hii? Aliamua kutoka nje na kuzunguka nyuma ya nyumba ili akashuhudie kilichojiri.
Mama yule alijikuta akicheka kicheko cha madharau. Hivi nyie vichaa zinawatosha kweli akili? Tangu lini marehemu akaliliwa kuombwa msaada? Naona ukichaa umewapanda sio bure. Mmepata wapi ujasiri na nguvu za kuanza kunipigia fujo asubuhi hii? Na huku mnajua nahitaji muda na utulivu wa kupumzika na mpenzi wangu. Hivyo basi, naona mmevuka mipaka sasa nawapatia dakika moja ya kuondoka hapa nyumbani na msiwahi kukanyaga tena kwenye ardhi hii. Laana nyie, mnakaziana tu kumlilia mama yenu ambaye mpaka sasa alishaoza hadi mifupa. Kweli hamna haya nyie machokora wa mtaa. Huzuni pamoja na wadogo zake walijuta sana maamuzi ya baba yao Mansa kuoa mwanamke mwingine mara baada ya mama yao mzazi kufariki katika ajali ya ndege. Muda huo walisahau kuwa baba yao hakupenda kuona wateseke wakati angali hai. Furaha iko wapi? Faraja iko wapi? Ni sauti za watoto waliolandalanda mtaani ilisikika wakiomba msaada. Ni taswira mpya na maisha mapya kwao, kwani jua, mvua na giza viligandamana katika maisha yao. Kadhalika kula kulala ilibaki kuwa historia, kwani waliishi kwa kuzunguka majalalani na kwenye mahoteli wakiokoteza mabaki ya vyakula. Hayawi hayawi leo yamekuwa, mstaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Mama kahaba aliyekuwa mhudumu wa baa, yaani barmaid, kuolewa na kwenda kuwatelekeza watoto kwa kuwanyima huduma stahiki na ukatili mkubwa. Mama asiye na aibu aliendelea kuvunja mifupa. Leo yuko na Majuto, kesho yuko na Johnson, kesho kutwa yupo na Masumbuko. Hakika jina alilopewa na wanakijiji wa Matondo lilizidi kushamili. Wanakijiji walimpatia jina la Chaote kwa tabia alizokuwa nazo. Chaote alizidi kunawili kutokana na matunzo aliyokuwa akipewa na wanaume tofauti tofauti. Jibaba lenye miraba minne lilizidi kumpagawisha Chaote likisema, ponda mali kufa kwaja, kesho huijui, unapaswa kuburudika na kusherekea leo. Huzuni na wadogo zake katika maisha ya kutangatanga walijikuta wakitawanyika, kila mmoja na njia zake. Matayo na Shukuru walikuwa ni watoto wa kiume, walijikuta wakijiingiza katika genge moja la watoto wa mtaani lililoitwa Gangsters Boy. Kipindi kirefu kilipita toka watoto wale wapotezane. Shukuru na Matayo walikuwa hawatambui dada yao yuko wapi. Vijana hao waliishi huku wakizidi kufanya shughuli za uvamizi na uporaji wa rasilimali za watu katika kijiji cha Matondo. Ni siku nyingine, asubuhi iliyo tulivu iliyojawa na utukufu. Ghafla kelele zilisikika mtaani. Zilisikika sauti za watu wakisema, mauaji, ukatili wa ajabu umefanyika katika baa maarufu ya pale mtaani. Gari za polisi zilionekana zikipita kwa kasi na ambulensi zilizokuwa zimebeba maiti mbili ziliongozana na gari zile za polisi. Wananchi walisikika wakisema, ala, akome, mpelekeni, ikiwezekana akafie jela, alizoea kula vya waume zetu. Wengine walizidi kutoa matusi mabaya tena ya nguoni. Alitokea mtu mmoja na kuuliza, kwani kuna nini? Mbona kuna vurugu na kelele kiasi hicho? Mzee mmoja wa makamo alimvuta pembeni na kumwambia, ina maana hujui nini kinachoendelea? Hapana mzee wangu, sielewi. Ala, si yule Chaote mke wa marehemu Mansa amekamatwa na polisi bwana, kule chini kwenye baa ile pale kumetokea vurugu, wanaume wawili walikuwa wakimgombania. Chaote alinaswa na maaskari, na kisa cha kunaswa ni tuhuma iliyomhusisha yeye. Inasadikika kuwa zile maiti mbili zilizochukuliwa na maaskari, wanaume hao walikuwa wakimgombania Chaote. Chaote alikutwa na mpenzi wake, yani lile libaba lenye miraba minne, baa, akiwa na mwanaume mwingine aliyejulikana kwa jina la Kapera. Jibaba lile liliona wivu sana, hivyo kulitokea vurugu kati ya jibaba hilo na Kapera. Walipigana, mwisho walichomana visu wote wakafariki. Chaote baada ya kukamatwa na polisi kutokana na shutuma za kusababisha watu kuuana, alitupwa jela. Lakini hata na hivyo, baada ya miezi 6 Kesi ile ilikosa mfuatiliaji, hivyo Chaote alirudi Matondo. Chaote baada ya kurudi kutoka jela, alirudi kabadilika. Tabia yake haikuwa kama ya mwanzo, alibadilika sana, hali iliyompelekea awe mcha Mungu. Wanakijiji wa Matondo walishangazwa na tabia mpya aliyokuja nayo. Wengine walienda mbali na kusema, "He, vina muda basi, usikute ndo staili mpya aliyokuja nayo. Anajisafisha mbele yetu tumuone kaokoka, kumbe balaa tupu, mwisho wa wanase waume zetu." Baadhi yao waliamini ujio wa Chaote, lakini wengine walipuuza, kwani waliamini bado ataendeleza tabia yake ya umalaya na kupora waume za watu. Ila kiukweli Chaote alibadilika sana na hakujali kwa yale aliyoyasikia mtaani. Chaote alianza kushiriki vyema na vile ipasavyo katika vikundi vya maombi. Alionyesha ushirikiano wa kutosha. Waumini wenzake walionyesha kumjali, kwani ilifika muda wakaanza kumwamini. Siku zilisonga, hali ya Chaote ilionekana kubadilika sana, kwani alionyesha kupungua mno. Ule mwili wote mzuri uliokuwa ukiwapagawisha wanaume wa Matondo ulipukutika na kubakia mithili ya spoko za baiskeli. Waumini wenzake walipanga mikakati ya kutaka kwenda kumpatia huduma ya maombi, kwani Chaote ilifika muda akawa anashindwa kwenda kanisani kutokana na hali yake. Ilifika siku aliyopanga, hivyo walifika hadi nyumbani kwa Chaote, lakini pale nyumbani hawakukuta mtu, na taarifa walizopewa na majirani ni kwamba yapata wiki moja sasa tangu Chaote alazwe katika hospitali ya wilaya ya Nyehunga. Waumini waliamua kuelekea huko alikolazwa Chaote. Walimkuta Chaote akiwa hoi bin taban. Chaote alipowaona waumini wenzake, alitoa machozi akilia kwa uchungu, huku akitoa maneno makali. Kwa nini sikumjua Mungu tangu mwanzo? Nimefanya makosa, mimi ni mdhambi. Chaote aliendelea kusema kwa kilio chenye majuto ndani yake, watoto nimewa. Chaote alijikuta akikata pumzi, kwani alishtuka na presha ilikuwa juu sana. Waumini walibaki midomo wazi, kwani walijiuliza nini ambacho kinachoendelea kuhusu watoto na Chaote. Walitamani sana kusikia mwisho, lakini ndo hivyo, Chaote alikata moto ghafla. Wakati ule wakiendelea kuduaa, daktari aliingia, alimfanyia vipimo, kisha akawaambia wale waumini waondoke ili wampishe Chaote apumzike, kwani hali yake sio nzuri, anahitaji muda na utulivu zaidi. Waumini walitoka huku akiwa wameinamisha vichwa vyao, kila mmoja akiwaza lake. Watoto wamemfanya nini? Walijiuliza maswali mengi, lakini hawakupata majibu juu ya maswali yao. Maisha hayana spare, ponda mali kufa kwaja, ni maneno aliyoyarudia kuyasema Chaote. Hali ile ilimfanya muuguzi aliyekuwa karibu naye achanganyikiwe. Muuguzi yule alijua moja kwa moja Chaote kabananishwa na malaria kali tena kichaa. Chaote alijikuta kikurupuka pale kitandani na kuanza kukimbia kimbia mule wodini huku akipiga makelele. Muuguzi aliamua kukimbia kwa dokta ili ampatie taarifa zile. Madaktari waliamua kumpiga sindano ambazo zilimfanya Chaote alale usingizi mkali wa kumzidia. Kuugua kwa Chaote ilikuwa ni habari ya mjini katika kijiji cha Matondo. Huzuni aliyekuwa akifanya kazi za ndani alipokuwa gengeni akinunua mboga, alipata habari za kuumwa kwa mama yao wa kambo ambaye ni Chaote. Habari zile zilimfanya akumbuke mambo mengi kumhusu mama yule. Hivyo siku iliyofuata akiongozana na mama aliyekuwa akimfanyia kazi, walielekea hospitalini kumuona Chaote. Lakini pale wodini hawakuweza kumpata Chaote. Waliamua kumuuliza muuguzi aliyekuwa zamu. Ukimya ulitawala kwa muuguzi yule. Mwisho aliwaambia kuwa mgonjwa huyo mnayemuulizia ameaga dunia usiku wa kuamkia leo. Huzuni uvumilivu ulimshinda, kwani alikuwa haamini kusikia taarifa zile. Pamoja na kwamba aliwatesa mama yule, lakini aliwahi kuwapatia malezi bora na mazuri kabla ya kubadilika na kuanza kuwatesa. Wakati ule aliyakumbuka mengi sana, alilia sana.
Muuguzi yule aliendelea kutoa taarifa juu ya Chaote kuwa mama yule ambaye ni Chaote alikuwa akisumbuliwa na virusi vya ukimwi. Taarifa zile zilizidi kumchanganya Huzuni, lakini hayo ndo malipo sahihi ambayo Chaote alistahili kuyapata kwa timbwili alizokuwa akizifanya enzi za uzima wake. Huzuni na mama yule waliondoka katika hospitali ile, walielekea hadi nyumbani kwa kina Huzuni kule walikofukuzwa yeye na wadogo zake. Nyumbani pale waliwakuta watu wengi wakifanya maandalizi ya mazishi ya Chaote. Wakati ule ndugu jamaa na marafiki walizidi kufika eneo lile. Mchungaji Kitenderu Wandika aliwasili kwa ajili ya mazishi. Katika mahubiri yake alizungumza mengi kumhusu marehemu Mansa na jinsi mchungaji huyo alivyowafungisha ndoa Mansa na Chaote. Alizidi kusema Chaote mwanzo hakuwa na tabia kama alizokuwa nazo awali baada ya kifo cha mume wake Mansa, na kilichombadilisha ni tamaa za fedha. Hata kanisani aliacha kuhudhuria tena, badala yake alishinda katika kumbi za starehe. Alichokifanya mwanzo mama huyu kilikuwa kitu cha huzuni kubwa sana. Alisitisha hata kuwapeleka watoto shule na mwisho aliwafukuza vibaya mno. Lakini mwisho baada ya kuona mwendo unakaribia kuwa mbaya, mama huyu aliamua kumrudia Mungu. Hakika ni kitendo kizuri sana alichokifanya mama huyu. Mungu ndiye kimbilio letu, na Mungu siku zote ni mwenye rehema na mwenye ukarimu mkubwa, kwani yeye mwenyewe husema katika vitabu vyake vitakatifu, njoeni enyi wenye kulemewa na mizigo, nami nitawatua mizigo yenu. Na uhakika siku ya leo mama huyu anaenda kupumzika sehemu iliyojaa utukufu na sifa zake Yehova. Haleluya. Unajua, siku zote unachokifanya, ipo siku ikifika lazima kisemwe, iwe kizuri au kibaya, na hata uwe mzuri wa aje, lazima ubaya wako pia ujulikane. Lakini ndugu wapendwa, niwaeleze kitu, siku zote usikubali uzuri uanze na baadaye ubaya utamatishe maisha yako. Hapana, ni heri uanze kwa ubaya na mwisho uje umalize kwa uzuri mtukufu sana. Mama huyu ameumaliza mwendo vyema, mbali na kwamba alifanya mabaya mengi, lakini Mungu anawajali wote. Ndiyo maana unaporudi kutubu mbele za Mwenyezi Mungu, yeye huzifuta dhambi zako zote. Mchungaji Tenderu Wandika aliyasema mengi sana, tena ya kusikitisha na yenye mafunzo ndani yake. Mwisho alimalizia kusema, Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina la Bwana libarikiwe. Binadamu ni mavumbi, utendalo leo ni matokeo ya kesho. Katika familia ya mzee Mansa alibakia Huzuni pekee. Inasemekana kuwa Matayo na Shukuru walifariki dunia baada ya kukumbwa na shambulio zito pale walipojaribu kuvamia duka la tajiri mmoja katika kijiji kile cha Matondo. Hakika ilikuwa tanzia kubwa kwa Huzuni. Ameondokewa na wazazi wake wawili, wadogo zake wote hawapo duniani, hata mama yake wa kambo tayari ashaumaliza mwendo. Huzuni aliamua kuanza harakati za kufuatilia mirathi ya baba yake, kwani hakuwepo mwingine ambaye ataweza kumiliki mirathi hiyo pasina yeye. Lakini Waswahili walisema mchuma janga hula na wakwao. Msemo huo ulishika hatamu, kwani janga alilochuma Mansa baada ya kuoa mwanamke kahaba lilizidi kuiathiri familia yake. Unaambiwa nyumba baadhi na viwanja Chaote aliviuza, hata kampuni aliyoiacha marehemu Mansa Chaote aliuza. Huzuni alizidi kupata tabu, kwani Waswahili husema gunia tupu halisimami na mzigo siku zote hubebwa na ngata. Huzuni aliamua kumtembelea rafiki aliyekuwa wa karibu sana na baba yake ili aweze kumpa mwanga na ukweli zaidi juu ya mali zilizokwisha kuuzwa na Chaote. Baada ya mazungumzo yale, rafiki yake Mansa aitwaye Zuberi alimshukuru sana na alifurahi ujio wa Huzuni, kwani hata yeye aliwaza sana kuhusu upotevu wa mali za rafiki yake. Lakini pia kunyanyaswa kwa watoto wa marehemu rafiki yake Zuberi hakuwa na nguvu za kuingilia familia isiyo yake, hivyo aliendelea kuumia tu moyoni, kwani Chaote alikuwa pasua kichwa. Hata kama Zuberi alikuwa rafiki mkubwa wa mmeo, Chaote asingemwelewa. Zuberi alimwahidi kumpa ushirikiano 100% katika kufuatilia mali hizo zilizouzwa kienyeji na Chaote. Wakati ule Huzuni alitoka na tumaini jipya, kwani alimwamini sana Zuberi, rafiki wa baba yake. Siku iliyofuata Zuberi aliamua kulivalia njuga swala hilo kwa kuwaita marafiki zake alofanya nao kazi katika ile kampuni ya uuzaji wa madini. Marafiki wote kwa ujumla waliungana mkono na kuwa bega kwa bega. Katika kipindi kifupi ambacho Zuberi na marafiki zake walifuatilia swala hilo, waliweza kufanikisha swala hilo. Walirudisha assets zote na basements alizokuwa ameziuza Chaote, lakini pia waliamua kushirikiana kumwendeleza binti Huzuni katika masomo aliyokatiza baada ya kufukuzwa kwa kutolipa ada. Binti Huzuni aliendelea na masomo, alisoma na kufikia elimu ya juu, alichukua degree ya engineering kama ilivyokuwa ndoto ya mama yake na ye mwenyewe. Baada ya masomo, kama bahati na neema za Mwenyezi Mungu, Huzuni alifanikiwa kupata kazi ya uafisa ugavi katika wilaya ya Mvomero iliyoko mkoani Morogoro. Huzuni alifanya kazi yake kwa weledi wa hali ya juu. Hakika alipendwa na kila mtu kwa utendaji wake. Kupitia kazi hiyo alifanikiwa kupata mafanikio makubwa. Maisha yalisonga. Huzuni alisahau shida, japokuwa wakati mwingine alikuwa akisumbuliwa na mawazo mazito ya kuwakumbuka wadogo zake. Hata alipomkumbuka mama yake alikosa amani kabisa. Katika harakati za kufanya kazi, Huzuni alifanikiwa kupata mume aliyemtunza na kumjali. Binti Huzuni alisahau matatizo na changamoto alizopitia hapo nyuma. Waswahili walisema, moyo usiokuwa na shukurani hukausha mema yote. Lakini kwa binti Huzuni haikuwa hivyo. Kipindi kifupi baada ya maisha kwenda sawa, alirudi kijijini kwenda kutoa shukurani kwa ndugu jamaa na marafiki, hasa Zuberi na rafiki zake, kwa yale ambayo walimtendea kurudisha mali za baba yake na kufanikisha kukamilisha ndoto zake katika masomo. Huzuni aliandaa karamu kubwa, watu walikula wakasaza. Hakika ilikuwa ni siku ya furaha. Katika ile sherehe, binti Huzuni alipewa nafasi ya kuongea na kutoa shukurani zake. Kwa machozi ya furaha, binti Huzuni alisimama na kuwaomba radhi kuwa angependa kuwasomea walau ukurasa wa kitabu alichokiandika kinachohusu historia ya maisha yake. Kitabu kile kilikuwa na title iliyosema The Day I Would Not Forget. Alisoma kwa hisia zote kuanzia maisha walioanza wakiwa na baba na mama mpaka wanapokuja kuondokewa na wazazi wote. Hakika kitabu kile kilijaa tanzia na huzuni kama lilivyo jina lake. Kulingana na muda kuwa mchache, alikomea kurasa chache katika kitabu kile cha maisha yake. Mwisho alimalizia kwa kusema amemsamehe mama yake wa kambo pamoja na kuwa aliwatesa sana. Huzuni akiongozana na mume wake walirudi wilaya ya Mvomero mkoani Morogoro wakiwa wenye furaha na kuendeleza maisha yao. Simulizi hii imeandaliwa na Igembe Stefan na kupitishwa na Kassymsafi chini ya udhamini wa Oceanic Stories. Msimulizi wako naitwa Abuutafawa. Nikusihi kwa wewe ambaye bado hujasubscribe channel YouTube yetu, nikusihi uweze kubonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa neno subscribe chini ya video yako. Bye bye.